Kuna mtu anaitwa Mirambo.
Mmekaona katoto?
What?
Hebu niambieni tukafanye nini katoto? Tukafanye nini?
Anataka kuiharibu hii himaya yetu.
Tutailinda himaya yetu kwa jasho na damu. I am the queen of this village.
Siku nikaja nikakakamata nikakafiliminya kakatoto aka.
Malkia wangu.
Nobody will take this kingdom.
Ha! Kitoto kidogo kitutawale sisi na kuweza kutupeleka kanavyotaka kenyewe. Mbona sisi tangu enzi na enzi ya baba yake tumekuwa hapa katika ngome na hatujapelekwa kama hivi? Watu wazima tupelekwa kama watoto wadogo. Nikosesha mimi raha? Inawezekanaje? Inawezekanaje?
Mtukufu Malkia, inaonekana kuna matatizo makubwa sana katika kasri yako, na matatizo hayo yatapelekea kupoteza ufalme uliokuwa nao. Inaonekana mfalme umejisahau sana. Hivyo basi ni lazima yafanyike matambiko ili kuendeleza utawala wako katika kasri yako.
Sasa nimekuelewa, lakini siwezi kumwamini mtu yoyote zaidi ya mume wangu.
Kwa nini mtukufu Malkia usiniamini wakati mimi nipo toka enzi na enzi, toka enzi ya uhai wa baba yako, mimi ndio nimekuwa mtabiri wake. Tafadhali mtukufu Malkia, sikiliza ushauri wangu ili kunusuru kasri yako.
Toka. Nimesema toka.
Mimi nakuamini sana, lakini Malkia ni mkaidi. Si wenyewe tunaishi naye tu, lakini anahitaji ushauri wa kutosha. Mimi natumaini ulivyofika wewe kila kitu kitaenda sawa.
Mimi nipo na nitaendelea kuwepo. Iwapo kama mimi nitakuwa mbali naye, kuna matatizo makubwa sana yatakuja kujitokeza. Ondoa shaka katika.
Wewe ndo mkombozi wetu katika hii himaya, na kuona utakuja kuilinda himaya hii, na Malkia mwenyewe hataamini kwamba wewe ni msaliti.
Hakuna shida, nitalisimamia hilo.
Ihelele mama ikore kumalando ivuzile isonge kumbolo lugwase
Chakula hiki nani kapika?
Mimi hapa.
Unajibu kabisa mimi hapa. Ina maana hujui mabadiliko yaliyotokea katika kasri hili? Mpishi amebadilishwa na si wewe tena. Siku nyingine ukirudia huu upumbavu utalipia. Haya, peleka chakula ndani.
Kwa mambo yanayoendelea humu ndani na wakati huu tulionao ni wakati mgumu sana, na tusipoangalia tutateketea.
Tutateketea?
Hano turange kwikara bule bonse turasira.
Hata mimi nimeliona kitambo sana hilo jambo unaloliongea. Yaani namaanisha hivi, humu ndani, maisha ya humu ndani ni ya Babii Bandu Mwekele.
Eh?
Babii Bandu Mwekele.
Mayo.
Nasema hivyo si kwa masiara. Unajua mimi ni mfupi, lakini akili zangu huwa ndefu, tofauti na watu wanavyonifikiria humu ndani. Sasa tusipokuwa makini tutateketea.
Hiki kikao kiishie hapa, maana kila kinachofanyika humu ndani kinachunguzwa. Kwa hiyo tunapaswa kuwa makini sana na tuwe uangalifu juu ya hili. Si umenielewa?
Nimekuelewa.
Ihelele mama ikore kumalando ibuzile isonge kumbolo lugwase imumo lufyambo siyamba mbamba lukwame yonaso akananya hezekaze zinafanyange yakare lunarivuna lunavulale milambo.
Heshima yako mtukufu Malkia. Uko vizuri sana, nimekuona tangu nikiwa kule. Unanema kama tausi uko ndani ya bustani tulivu yenye maua mazuri yenye kupendeza, au kama twiga yuko mbuga za wanyama anachunga majani ya juu. Hongera sana. Upo vizuri, ila endelea kufanya mazoezi ili uwe vizuri zaidi. Hongera sana.